Yesu ametajwa mara 127. Neno Yesu Kristo limetajwa mara 25. Neno Yesu Kristo limetajwa mara 25 katika Qur'an. Neno Masihi, Masihi ndiye Kristo Yesu, Masihi ndiye Mwokozi Yesu. Neno Masihi limetajwa mara 10. Katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yesu Kristo ametajwa mara 92. Ukijumlisha hapo unakuja kukuta Yesu ametajwa mara 127 Qur'an nzima, laka zote 30 za Qur'an. Mariamu mara 34. Ndipo Kristo naye akasema, tazama nakutuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, iweni wapole kama hua na kuwa wajanja kama nyoka. Maana wanajua huyo Mkristo aliokoka tumepewa sisi kumilikiwa na wao. Yaani Muislamu apende na aende aendako, lazima kutawaliwa na Mkristo ni kawaida. Na sisi Wakristo ndio tumepewa kuwa juu, watakutake. Kuna kitu kinachoitwa victory belong to Jesus Christ. Hapo ndipo watakutambua kwamba wewe si wa kawaida. Ndio wanasema na kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kitaka kuamini kwamba Waislamu wamepewa kushujudu kwetu, kuabudu na kututubu. Yani si nisemeje hapa? Ufunuo Yohana 3:7 na 9 utapata maneno hayo. Soma pale Ufunuo Yohana 3:7 na 9. Kama umepata usome hapo.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kuufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Ndio. Ndio.
Nayajua matendo yako.
Anatujua Mungu.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Ndio. Ndio. Amen.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, wasema uongo.
Nao bali
Tazama, na wafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Kanisa, mmesikia maneno haya? Hebu rudia baba. Sikiliza maneno haya.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia,
Sasa achana na huko Philadelphia. Hapa ni wapi? Wapi?
Lumala mpya.
Mamala, sawa. Sema na kwa malaika wa kanisa leo kwa mama sema.
Na kwa kanisa la malaika wa kanisa lililoko Lumala Seiki mpya andika, haya ndiyo anenayo yeye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kuufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Sawa. Ndio.
Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Ndio. Ndio.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao ya kwamba ni Wayahudi, sio, ni waongo.
Tazama. Nao bali
Tazama, nitawafanya waje kusujudu ya miguu yako, ya kwamba nimekupenda.
mbele na kujua. Pigie Yesu makofi haya. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Iko wazi Biblia. Yaani kama Mkristo uliokoka upotee potea mwenyewe, lakini hii imeweka kila kitu kweupe. Bwana Yesu asifiwe. Hii imeweka kila kitu wazi kweupe hii. Hakuna hoja kule.
Anasema tazama nakupa walio sinagogi la Shetani, wasemao ya kuwa ni Wayahudi, yani wasemao ya kuwa ni watakatifu kwa tafsiri, nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje wasujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda kwa kuwa umelishika neno la subira yangu. Sasa hizo ni zipi? Mungu atusaidie sana. Wote tunatembea kwenye level ya utakatifu. Cheo cha kwanza cha Mkristo ni utakatifu. Hiyo ndio level namba moja. Ndio maana hapa anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo na umelishika neno la subira yangu, tazama nakupa mlango ulio wazi, mlango uliofunguliwa, wala hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa namba moja, cheo chako cha kwanza ni utakatifu. Ndio maana hizo nguvu kidogo. Ndio maana maandiko yanasema hivi, na mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu na azidi kujitakasa. Hasa huko mbeleni anasema na mchafu na azidi kuwa mchafu. Kwa nini? Ni maana yake kwamba injili kama ni kuhubiriwa, imehubiriwa, hakuna ambaye hajasikia. Kinachosubiriwa sasa hivi ni ukamilisho tu wa kanisa, ili Yesu alichukue kanisa lake. Lakini kama ni injili kuhubiriwa, imehubiriwa hata huko ambako hajakanyaga mtumishi wa Mungu, lakini kompyuta, sijui simu, vitu gani, injili imekwenda. Hayuko atakayesema mimi sikusikia, hayuko. Hayuko atakayesema mimi mhubiri hakufika huku. Swali linakuja, internet haikufika? Ilifika. Hukuwa na simu na kompyuta zilikuwepo. Haya, ulifungua siku moja ukakuta kuna ushuhuda, kuna mahubiri, kuna nyimbo, kuna praise and worship, kuna vitu gani. Lile lilikuwa ni neno linakushuhudia. Na wanasema na mchafu na azidi kuwa mchafu, maana yake hakuna ambaye hajasikia, wote wamesikia. Na wanasema naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakunyang'anya. Hasa anaposema kwa kuwa unazo nguvu kidogo na yajua matendo yako, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Hapa Kristo anasema hivi, na mtakatifu na azidi kujitakasa. Ni level ya kwanza, cheo cha kwanza. Na mbinguni tunaingia na hiyo ya kwanza ya utakatifu. Aliokoka mwaka 80 na wewe uliokoka leo au jana, parapanda ikilia wote tunakwenda. Kwa sababu ni cheo cha kwanza cha wote cha kuingia mbinguni, cha utakatifu. Ila tofauti yake tutakwenda kuzidiana kwenye mataji. Maana yule aliokoka mwaka 70, mwaka 90, mwaka ngapi, akalinda imani yake vizuri, anakwenda kupewa taji iliyo kubwa kwa sababu amepita kwenye magumu, amepita kwenye changamoto. Ndio yale maandiko anasema, ni afadhali ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Hasa ngamia ni upi? Wewe Mkristo uliokoka unafananishwa na ngamia kwa sababu ngamia asili yake ni jangwa. Na uliokoka lazima upite kwenye moto, upite kwenye jangwa. Ukifananishwa na dhahabu, ili uwe safi lazima upite kwenye moto, usuguliwe, ndilo jangwa. Ukishasema nimeokoka, umelikoroga, lazima ulinywe. Yesu asifiwe. Wale walioimba tambalale kwa Yesu ni tambalale walikuwa wameshiba magimbi na viazi wale. Nani kwambia kwa Yesu tambalale? Mungu tusaidie. Shiba magimbi na viazi na jagi la maji kwenye mti wa mwembe, kivuli cha kutosha. Akalala. Kaimba tambalale kwa Yesu. Mungu tusaidie, tambalale. Hata kama ni baraka ndani ya Kristo, lakini cha moto lazima ukione ili uthibitishwe kwanza. Amen. Haleluya. Sasa hapa kwenye kitabu hicho mtumishi amesoma, anasema nayajua matendo yako, nimekupa mlango ulio wazi uliofunguliwa, hakuna awezaye kufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, cheo cha utakatifu, hiyo ni cheo cha kwanza ambacho mpaka Yesu anakwenda pale msalabani, wako wahalifu wawili waliokwenda naye mara pale, huyu kushoto huyu kulia. Walianza kujibizana, yule wa kushoto na wa kulia. Huyu wa kushoto anamkejeli Kristo pale, kama wewe ni mwana wa Mungu jiokoe na sisi tuokoe basi. Haya, mbona imekuwa hivi sasa? Yule wa kulia kwake akasema, wewe kimya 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 kimya. Sisi mimi na wewe, hii adhabu tuliyopata ya sita haitustahili. Tumefanya mabaya, na hili ndio tamko la adhabu, hii ndio sheria, hiki ndio kifungo chetu.
Tumehukumiwa kufa, lakini huyu hana hatia yoyote, anakufa kwa sababu yetu, anakufa kwa sababu ya ulimwengu. Wewe unatoa kashfa hizo, wewe ushindwe kabisa. Akageuka akasema, Bwana, naomba mimi utakapokwenda kwenye ufalme wako na mimi unikumbuke. Yesu alimgeukia pale pale, hakumwambia shuka kwanza nenda ukaongozwe sala ya toba, shuka kwanza kajifundishe mafundisho ya ubatizo, shuka kwanza ukafundishe mafundisho ya kukulia wokovu, shuka kwanza ukaonane na askofu na mchungaji, shuka ukaonane. Pale pale alimwambia, amini amini nakuambia, kuanzia sasa nitakuwa na wewe mahala pema. Wapi? Peponi. Aisee, lile jamaa bwana, mimi namtamaniki yule. Alipiga ndege wawili kwa jiwe moja, dunia akatupa shida chini, akaweka mikono juu, akabanjuka tu, alafu na wokovu mbinguni akaenda. Mungu atusaidie. Yesu asifiwe. Juu kwa juu. Lakini wewe na mimi cha moto lazima ukione. Ndio maana kuna wengine mpaka wanaomba mauti. Mungu hapana, kwa mapito haya, kwa mateso haya, naomba nilale ili nisikutende dhambi, naomba nipumzishe. Mungu anasema eka ya gete na maga, fanya kazi yangu kwanza, nikikombe kidogo kinywe. Haya yalinitokea. Nitaelezea tu mbele ya safari kwenye ushuhuda wangu mapito na magumu niliyopitia. Nitaeleza tu, usipange kukosa kwenye semina hii. Magumu niliyopitia. Ndio maana ule wimbo nikiusikiaga tambalale, yaani wana mpaka nawaangalia. Nilienda Kigoma kule sehemu moja, wilaya moja kwa Buhigwe. Nikakuta wanaimba kwa wamenialika kwenye mkutano. Wako tu tambalale. Kwa hiyo niambia nyamazeni kimya. Wapi niliyoyapitia mimi, hata kama ni baraka lazima nitembee kwenye moto kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Sasa hiyo ni level ya kwanza, utakatifu ndio chuo cha kwanza. Level ya pili ni ukamilifu. Haleluya. Ndio maana kwenye ile Waefeso anasema hata na sisi tutakapofika kwenye kimo cha cheo cha Kristo na kuwa mtu mkamilifu na kumjua Mungu sana. Haleluya. Amosi akakazia akasema mjue sana Mungu wako upate kuishi. Ni mapana ya kuelewa. Mungu atusaidie wapendwa.
Amen.
Sasa hapo ndipo Mungu anatuambia, anasema hao watu tazama nakupa, watakuja watashujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Ase, tumependwa na Kristo.
Amina.
Ndio maana akafa msalabani kwa ajili yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lazima watasujudu kwetu. Madhara yako hapa. Wakristo wengi wanauza haki zao kwa Waislamu. Unajua kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakuta ni Mkristo anapeleka kuku kuchinjiwa na Muislamu. Au unamwita Muislamu njoo nichinjie kuku. Wakati hili andiko Mungu ametupa, anasema tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani, wasema Wayahudi nao sio bali wasema uongo. Tazama nitafanya waje washujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Tena sehemu nyingine katika maandiko anasema hivi, kila mlifanyalo kwa neno au kwa tendo lifanyeni kwa jina la nani? La Yesu Kristo. Sasa ile haki yetu tunaipeleka kwao. Unamwita njoo ustazi nichinjie kuku. Swali, kama ni Muislamu sawa sawa, alipokuja kuchinja kuku wako alitumia kisu chako? Au uliwahi kusikia anatumia kisu cha Mkristo? Anatumia kisu cha kwake, anakuja na kisu chake mwenyewe. Sasa kwa nini atumie kisu chake? Na kati wewe nyumbani kwako una kisu? Sasa kile kichwa cha somo hapo, yatupasa kuujali wokovu tulioitiwa na Kristo, kuujali. Maanake kwa neno, kwa tendo, kwa kila namna tufanye kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni kuchinja, iwe ni kufanya nini, kwa namna yote kwa jina la Yesu Kristo. Lakini sasa unamwita mtu anakuja kutengeneza dua za miungu mingine, anakujengea madhabahu. Nitaelezea tu hata swala la kuchinja kumbe la safari. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Unapompatia kuku wako na kuchinjia kwa kutumia kile kisu chake, kama amekamilika kabisa, ni ustazi inshallah, Allah anamfanyia wepesi. Na anapochinja lazima aelekeze kibla. Kibla ni wapi? Makao makuu ambako Nabii Mtume alianzisha Ijumaa ya kwanza mwaka wa 622 baada ya Kristo kwenye jengo lenye asili ya upagani linaloitwa Kaaba. Ndio maana mashetani na majini kwa Muislamu wanasema ni suna, kama vile sisi wa Kristo tunasema nguvu yetu ni Roho Mtakatifu, ambao Kristo alisema katika ile Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza na mstari wa 3, anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Anasema kama sivyo ningeliwaambia, maana naenda kuandalia mahala, ili nipo mimi nanyi muwepo. Nami nikienda na kuandalia mahala nitarudi tena niwachukue nyinyi, ili nipo mimi na nyinyi muwepo. Ukishuka pale chini 12, 13, 14 na 15 kuendelea, anasema amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote lolote kwa jina langu, anasema hilo nitalifanya. Mkiniomba lolote hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkinipenda, anasema mtazishika amri zangu. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ndio maana anasema sehemu nyingine, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Mpende. Ndipo anasema mkinipenda mtazishika amri. Amri zipi? Sio tu zile amri 10, hapana, yako matawi ya zile amri 10. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Ijumatano saa 10, ibadani saa 9. Watu wako wapi? Kumpenda Baba kuko wapi? Watu wako bize huko mitaani, watu wako bize na shughuli zao, watu wako bize na mambo yao kule. Kumpenda kuko wapi? Na anasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Paulo akasema tangu sasa mtu asinitabishe, maana ndani yangu nimezivaa chapa za Kristo. Hivyo sio mimi tena ninaishi, bali ni Kristo ndani yangu. Kula kwangu ni Kristo, kuishi kwangu ni Kristo, tembea yangu ni Kristo, kulala kwangu ni Kristo, kuishi kwangu ni Kristo, maisha yangu ni Kristo, popote napokwenda ni Kristo. Haleluya kanisa. Anasema mtu asinitabishe. Ndio maana neno ukigonga na Yesu utakuwa salama muda wote. Tena akasema Paulo, yote hayo ya duniani na yahesabu kama mavi kwa uzuri niliopata ndani ya Kristo Yesu. Glory. Haleluya kanisa. Na yahesabu kama mavi. Leo hii kuna watu ibada ni wavivu, hawataki ibada, hawataki maombi, hawataki kujifunza. Wamebaki na nembo ya Seki, na nembo ya Calvary, na nembo ya Free Pentecost, na nembo ya TH, na nembo ya Agape, na nembo ya Full Gospel. Tena mpaka wengine wanasema hii ndio dini ya haki. Mimi siku zote nasemaga hivi, yani mtu ambaye hajaokoka afa na nembo ya Upentekoste, sio nembo ya Upentekoste, huyo ni mpenda kote. Yaani kuna Mpentekoste na mpenda kote. Alafu kuna Mkatoliki na Mkatoloka. Kuna Muislamu na mwana wa haramu. Mungu tusaidie sana. Sasa jiulize wewe, ni Mpentekoste kweli? Na neno Pentekoste sio ile nembo ya Free Pentecost. Wamo mle, lakini wengine ni wapenda kote. Mungu tusaidie sana. Na neno Pentekoste ni mtu yeyote aliyeokoka, anayemwabudu Kristo katika roho na kweli. Wewe ni Mpentekoste. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Wewe ni Mpentekoste. Haya yanabaki ni majina tu, Free Pentecost. Si ni hivyo. Wako Waislamu na wana wa haramu. Kwa tafsiri ya Uislamu, neno Uislamu ni unyenyekevu. Kwa hata Yesu anasema katika maandiko, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi. Maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Sasa neno Muislamu ni unyenyekevu. Kile ni Kiarabu tu. Kwa kiambia Yesu alikuwa Muislamu, kwa tafsiri ya lugha unaweza kukubali.
Maana tafsiri ya Uislamu ni unyenyekevu. Kwa Yesu anasema mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Hiyo ni lugha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi anasema tutapataje kupona basi tusipojali wokovu mkuu namna hii? Maana yake nini? Haleluya. Wako walioko nje wanatimiza ile maagano. Nataka nimalize. Mimi nimelelewa kule, nilifundishwa ile maagano, nikashika, nikakamata. Kwenye kuchinja nilikuwa nachinja kuku. Mtu akinitaja unichinjie na kwenda kuchinja ya majini 6 na yaingiza pale kwenye ile mboga. Na naposoma dua manake naalika majini mengine 24 yanaungana na haya 6 yanakuwa 30. Yanaingia kwenye yule kuku au mbuzi. Na kila jini moja na kazi yake. Kauli mbiu, hawa Wakristo kama walikuwa ni waombaji wasiweze kuomba tena. Walikuwa wanasoma neno wasiweze kusoma neno tena. Walikuwa wanahudhuria maibadani kanisani wawe wavivu. Mtu anajiandaa kabisa, yuko tayari kwenda ibadani, lakini ghafla tu inakuja roho fulani, sijisikii kwa kweli, nitaenda wiki ijayo. Unajitumainisha. Fika pale Kigoma sehemu fulani, mtu anampitia, twende kanisani, tugende kanisa, tugende. Huyo mwanamama naye yuko busy na matenga ya viazi, yeye anatoa na maagizo, mtu sengele, mtu sengele, mtu nana tusengele. Tusengele. Yesu alisemaje? Alisema atakayetaka kunifuata mimi ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba. Kujitwika msalaba sio kuning'iniza ile plastiki na moninga kifuani. Mungu atusaidie. Watu sio wanasemaje Biblia? Atakayetaka kunifuata ajikane, ajitwike msalaba wake, alafu afanye nini? Anifuate. Maana yake kuna mambo mengine, kuna vitu vingine ambavyo ni vya kwetu sisi, vinatakiwa tuvione kuwa ni kama hasara, ili kutengeneza agano na patano la Kristo. Hapo ndipo akasema hivi, haleluya, akasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwanza tafuta, maana hayo maisha yako kwa Kristo, hiyo afya iko kwa Kristo, hiyo amani iko kwa Kristo, hizo baraka ziko kwa Kristo. Biblia inasema kwanza tafuta ufalme wake, mengineyo unataka utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utazidishiwa. Haleluya. Sasa sema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kuzishika ni maagizo. Hizo amri ni zipi? Ni maagizo. Jumatano ibada. Haya, uko wapi bwana? Watu waone kabisa Wakristo tunakimbia ni kama tumechanganyikiwa. Wanakwenda wapi? Ni kanisani pembeni. Ala, kumbe hawa ndio Wakristo. Lakini unakuta Mpentekoste anasema nimeokoka, Mkristo anasema nimeokoka. Yaani hofu ya Mungu inakuwa haimo, hata ibadani imechelewa, bado anakuja kwa kujivuta kabisa tena na stories zinaendelea. Ya baba ula menya yaani bya bisoya na birumu. Wigwa pape uko giko gete. Amani manye. Yaani story na amechelewa ibada. Hofu ya Mungu haiko. Watu wako busy na mambo yao. Ndio maana anatuuliza pale kwenye Waebrania. Kwa hiyo imetupasa kuiangalia yale yote tuliyosikia, tusije tukayakosa. Ikiwa kila lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wake. Anatuuliza sisi, je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Kwa nini wapendwa, Muislamu ana swala 5 kwa siku? Ana swala 5 kwa siku. Mimi Omari, kwa Tanzania tulikuwa watu 4. Kwa swala nilikuwa nayo ya 6. Hii swala ya 6 nilikuwa nafanya ibada na majini 600. Tanzania tulikuwa watu 4. Alikuwa Sheikh Rashidi wa Tanga, Sheikh Juma wa Zanzibar, yule aliyekufa pamoja na mimi Omari. Baba yangu pamoja na ushehe wake hakuweza kuswali swala ya 6. Kwa Muislamu wa kawaida atakataza, anasema hakuna swala ya 6. Ni kweli kwa kiwango cha elimu yake.
Lakini automatically elimu yangu ya dini mpaka hivi tunavyoongea nina PhD elimu ya dini ya Kiislamu. Zaidi ya miaka 15 nimesoma falme za Kiarabu inshallah. Nimesoma Saudi Arabia mji wa Maka. Nimepelekwa Muscat nchini Oman. Nimekwenda Lebanon Syria. Nimekwenda kule Tripoli, kule nchi 8 za Kiarabu. Nikafanikiwa kupata PhD yangu ya dini ya Kiislamu, elimu ya dini ya Kiislamu. Hii Biblia tuliisoma. Tuliisoma hii Biblia. Kuisoma hii Biblia tulikuwa tuliisoma kinyume jinsi gani ya kuweza kupambana na Mkristo, kumtoa kwenye Ukristo, kumleta katika dini ya Kiislamu. Tena tukisema kwamba hii ndio dini ya haki. Sikuamini, sikutegemea kwamba angetokea mchungaji, mwinjilisti, si nani kunishuhudia mimi niokoka. Haikuwa akilini. Niliujali Uislamu. Nilisimama kwenye dini. Nilikadirishwa kwamba ndio dini ya haki. Na inshallah kwamba ninachokifanya napata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikuwa hivi unavyoniona. Yaani hivi unavyoniona Yesu kanitengeneza, kanichonga.
Amina.
Haleluya. Yaani Yesu kanichonga nikachongeka. Alafu kwa Yesu anafundisha mpaka kuvaa. Haleluya. Baba mimi hata kuvaa kwa sijui. Kwa sijui kuvaa kiatu hivi. Oh inshallah Allah akafanya mepesi. Yaani nilikuwa na swala sita. Muda wote ni maji, kuna wa maji kwa kiatu cha kudumbukiza haiwezekani, ni makata mbili, makanda mbili, makatambuga. Leo nafanya namna hii. Asante Yesu akunipa hata ndevu mbili. Haleluya. Alijua kuna wakati ataniokoa, nitakosa hata 200 ya wembe. Ndio maana akanitengenezea defense tu kutokuwa na ndevu. Haleluya wapendwa. Gonga gonga.
Gonga
Gonga gonga.
Gonga
Yesu. Yesu wapi? Juu. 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 Juu zaidi. Haleluya wapendwa.
Amina.
Kwa nini sheria ya dini iwe na ndevu inshallah? Tena unapata kwenye Biblia kama ndevu za Haruni, kama mafuta ya mtulemkayo katika ndevu si za nani? Za Haruni, nao wakatengeneza kuyafuga. Nakuta mtu mwingine anatolewa kwenye Ukristo anaingizwa kwenye Uislamu, anakadirishwa tu kufanya hila na fitina. Zaidi ya yote na kuambiwa sasa fuga ndevu. Kuta ndevu zimetatana utafikiri wale za kusubiria masufuria kwa mwalimu. Hata suna ya kwanza ndevu hajui huyo Muislamu. Suna ya pili ya ndevu hajui mpaka suna ya tatu, ambayo suna ya tatu inatoka hapa chini weke brown, rangi ya brown. Hapo ndipo masahaba wale wa Mtume wanne walipoondoka katika mji wa Madina na Nabii Mtume Muhammad kufanya vita ya jihadi. Walipofika kule wakawashurutisha, ingieni katika dini, wakakataa. Wakasema sisi tuna miungu yetu na ibada tunazozifanya za kimiungu. Mtume akainua kisu akasema takbiri, watu wakaitika Allahu Akbar, akawachinja. Ikaitwa vita ya jihadi. Lakini Muislamu anakudanganya kusema hakuchinja watu wa kufanya vita, ila alikwenda kutangaza dini, aliwachinja. Alivyowachinja ile damu iliyomwagika ikakusanyiwa mahala pale, ile mizoga ile maiti za wale watu wakaenda kuchimba shimo wakamwaga pale, na maji yale waliomwaga pale ndio unasikia wanaitwa maji ya Zamzam inshallah. Leo ndio lile neno unasikia wanaita demu. Makina dada, wakina dada, hata wengine wanasema wameokoka. Unaona bila haya kabisa za mimi ni demu wa fulani, pumbavu kabisa. Mungu asaidie. Yesu asifiwe.
Amen.
Jamani mnisamehe bure baba samani, mimi naacha injili isiyokuwa na mchuzi wala kachumbari.
Piga piga.
Hii ni injili kavu. Habari ya mayai mayai ipo, tunahubiri injili ya kweli, watu waende mbinguni, wakupona apone, wakufa afe. Lakini sisi tukadaiwa damu za watu. Yesu asifiwe.
Amina.
Lile bwawa ndipo akaliita demu, mizoga ilimwagika mle baada ya kufanya vita jihadi. Wale masahaba wanne wakamtia nguvu pamoja na majini. Ndipo baadaye Nabii Mtume akatengeneza mazingira kwenda kupiga dola ya Kikristo katika mji au nchi ya Uturuki, ambayo yale makanisa yalijengwa na mfalme Konstantini. Alipoingia pale akafanya vita, akapigana nao, ile dola ya Kikristo akaipindua, ikaitwa dola ya Kikristo mpaka sasa, akaweka bendera juu.
Mpaka leo bendera ya Uturuki ni bendera nyekundu kwa nembo ya mwezi na nyota. Na kwenda kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakusihi mpendwa, jitahidi sana. Jali wokovu wako. Kama ni ibada, njoo hudhuria ibada.
Amina.
Haleluya. Maombi hudhuria. Mafundisho hudhuria. Tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Kama Muislamu ana swala tano anatekeleza. Je, wewe Mkristo? Tena kwa mujibu wa Biblia maandiko anasema kila itwapo leo nanyi msiache kukutanika kila itwapo leo.
Yes.
Maana mkutanikapo mwaujenga mwili wa Kristo. Kwa mujibu wa Biblia kila siku ni siku ya ibada.
Amina.
Sasa hekima iliyotumika hapo baadaye tutakwambia kwa nini wakaweka siku tatu, Jumatano na Ijumaa na Jumapili. Kwa nini? Na kati Biblia kwa mujibu inasema kila siku mkutanikapo mkutanike, mkutanikapo mwaujenga mwili wa Kristo. Leo tunakutanika mara tatu kwa wiki, ambayo mara tatu kwa wiki haizidi masaa mawili mawili kwa kila ibada. Jumatano masaa mawili, saa 10 mpaka saa 12 au saa 9 mpaka saa 12, masaa matatu. Ijumaa hivyo hivyo na Jumapili. Ukija kwenye mahesabu ya kimungu na mahesabu ya kibinadamu, katika hali ya kawaida tunafanya ibada kwa wiki masaa 8 tu, wiki yenye masaa 168. Leo tunakutana na Mungu kanisani kwa masaa 8, tena kwa nyakati tofauti. Lakini pamoja na hayo masaa 8, mwanadamu anasema nimeokoka, anamwibia Mungu muda. Si mwaminifu. Ndio maana pale anasema tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kupona? Ikiwa mimi nilikuwa na swala ya sita, hii swala ya sita nilikuwa nafanya ibada na majini 600. Pamoja na majini 600 bado nilikuwa nayo mengine. Nilipohitimu masomo yangu nililazwa juu ya Alkaaba ya Nabii Mtume Muhammad. Nikasomewa dua na mashehe 16 kutoka mataifa mbalimbali, akiwemo mtu mmoja anaitwa Adam Haji, ambaye naye sasa amekwisha kuokoka yule baba. Yeye ni Msomalia. Yule baba ni miongoni mwa walionisomea dua. Nikiwa nimelazwa juu ya Alkaaba, nimefunikwa kitambaa cheusi. Kile kitambaa kiliwaka moto chote, lakini mimi sikuungua. Walipoona kitambaa kimeteketea na mimi sijaungua, ndipo wakainua wote wakasema inshallah Allah atakufanyia wepesi. Ndipo nikapewa cheo. Mungu asaidie sana. Hicho cheo ni kupewa majini mengine. Nikatawazwa kupewa majini 880. Sasa majini 880 jumlisha nayo 600. Na kila jini moja nafanya kazi kwa majini matatu. Uyazidishe unapata idadi gani? Hiyo ndio nguvu niliyokuwa nayo. Kauli mbiu kupambana na Ukristo duniani. Nikapelekwa Jamhuri ya Watu wa China, nikaenda kufundishwa michezo ya upiganaji vyuo vya Shaolin. Nikafuzu mafunzo yangu ya upiganaji. Kauli mbiu ni namna gani ya kuweza kupambana na nguvu ya Kikristo. Unaposikia OIC, Organization Islamic Country, ni muungano na umoja wa dini za Kiislamu duniani kupambana na nguvu ya Kikristo. Mimi nilikuwa nikajifunza. Kama mafunzo yangu ya upiganaji kwa Jamhuri ya Watu wa China, vyuo vya Shaolin. Baadaye nikatolewa kule nikapelekwa Jamhuri ya Watu wa Vietnam, nikaenda kufundishwa sayansi ya kichawi. Nikafuzu sayansi ya kichawi kule Vietnam ili kufungamanisha na uchawi ulioko katika Qur'an. Niliposikia dua za rubani ni uchawi. Lengo kuu nilikuwa ninapigwa kupambana na nguvu ya Kikristo duniani. Nilipohitimu cheo nilichopewa kingine nikawa ni High Super Special Karate Combat and Task Force Commando. Sio pole pole, tunachapa mkono ni hakuna maelezo. Ni super master. Haleluya. Jaribio langu la kwanza la operation ya upambanaji ni kwenda kupigana Israeli. Miongoni mwa maaskofu na watumishi tuliowainda ili tuweze kuwamaliza, tuweze kuwapiga moja kwa moja ni babu mzee Kulola. Takwambia kwa mapana, alitusababishia kupata madhara wakati wametoka Cairo Misri, wanakwenda wapi? Wanakwenda Israeli kwenye ule mto Naili. Kilichokuja kutokea sisi wenyewe ndio tulipata shida. Lengo tulitaka tuangushe ndege walikuwemo. Yako mengi. Mungu atusaidie sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hata wewe mwenyewe baba Dani Kulola, mimi na